Kwa majina naitwa Mwalimu Rajabu Dimoso, mwalimu wa timu ya mpira wa miguu wa Tanga Jiji ambayo inajiandaa na michezo ya Shimisemita ambayo kwa mwaka huu 2023 inatarajiwa kufanyika katika jiji la Dodoma. Leo tulikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya Eagle Academy, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye safari yetu ambayo tukijaliwa inatarajia kuwa siku ya tarehe 19. Tumejiandaa vizuri na ni kama tulikuwa tunahitimisha maandalizi yetu, timu imekamilika na tunatarajia kwenda kupambana kwenye mashindano yetu. Kiukweli tumepata mahitaji yetu yote kwa ajili ya maandalizi kutoka kwenye ofisi ya mkurugenzi wa jiji la Tanga. Kilichobakia ni wachezaji kwenda kupambana kwenye mashindano. Matokeo ni goli 1-1. Tumepata suluhu ya goli 1-1. Kwa hiyo tupo kamili kwa sababu kucheza na timu ambayo inashiriki ligi ya mkoa ni kipimo tosha kabisa kwetu.
Kwa jina mimi naitwa Hassan Banda, ni kocha wa Eagle Academy. Eagle Academy ni timu ambayo inashiriki ligi ya mkoa, na ligi ya mkoa sasa hivi kama ilivyokuwa imetangaziwa kwamba ni vijana ambao wanaotakiwa na under 20. Sababu ukiangalia sana kwenye timu yetu sisi vijana wengi ni wadogo na wengi wanasoma. Kwa hiyo sasa hivi tuna kochi ili kwa ajili ya kupata experience nzuri kwa ajili ya kusogea mbele. Sababu unapocheza ligi ya mkoa ndio mwanzo unapoonekana, unapokuwa champions, ina maana unakwenda kushiriki kwenye kanda. Unaposhiriki kwenye kanda basi ukifanikiwa unakwenda ligi daraja la pili. Mchezo kwa leo tunashukuru Mungu kwamba mchezo ulikuwa ni mzuri, sababu vijana wengi wangu wengi ni wadogo. Kwa hiyo wamekutana na wengine ni baba zao, wengine ni kaka zao, kwa sababu wana experience kidogo. Wengine wamecheza ligi ya mkoa, wengine wamecheza ligi daraja la pili. Kwa hiyo tunashukuru vijana wetu wamepata changamoto kutokana walivyokutana na hawa kaka zao. Kwa hiyo ni hivyo tu, niseme tu game ilikuwa nzuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba imemalizika salama, hakuna chochote kilichotokea. Basi wa kumshukuru ni Mwenyezi Mungu.
Mikakati ya timu ikoje katika kuhakikisha kwamba inasonga mbele?
Mikakati ya timu kwa sasa hivi tunawaweka vijana sawa katika ligi yetu ya mkoa ili tuweze kuingia katika nane bora. Nane bora ikiwezekana, Mungu akijalia, basi tuweze kuwa mabingwa wa mkoa ili tukashiriki RCL.